Sikika kila sehemu. Oshe salamu kwa mbali kaka Lonem.
Ah, ah, ah.
Yeah. Yeah.
Yeah, Chabi 6 alikuwa amejaribu Chabi 6 na amejaribu kuweza kupita vizuri zaidi kwa sababu Sam ameingia hapa ndani akasema bwana na mimi nipitishe ndugu yangu ili niweze kuwa vizuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Zaidi kama hapo najua ni ndugu yako, naona umemtaja pale DJ Kambwete, au sio?
Ah, kakaangu huyo.
Long time.
Kakaangu umekimwona nywele za kimya sasa hivi kitu kwenye muziki. Kahangaika sana huyo mpaka leo kwa Chabi. Kahangaika na yeye huyo.
Labda brother Sam.
Long time najua, eh?
Yeah.
Da, zamani sana jamaa, kitambo.
Kama mwaka gani ilikuwa hivi?
Sana sana.
Hii itafika miaka 10 iliyopita, 13, 14 hivi.
Ah. Yeah. Yeah.
Yaani maana kama 2007 hivi huko 2005,
Inafika. Yaani 2003, 2004.
Yeah, umo.
2003, 2004.
Eh, kipindi kirefu
Ni kipindi kirefu sana nyuma.
Sana sana.
sana.
Yeah.
Kama miaka 10 na hivi sio 15.
Ah, 10 kidogo.
10 kidogo, nafika 15 hivi.
Yeah,
15.
Eh, nafika.
15 hivi.
Da, kwa hiyo kitambo hicho wewe ulikuwa unaimba au brother Sam alikuwa anafanya issue gani?
Kitambo sana.
Ni
Ah, mimi kipindi hicho ndio nilikuwa
alikuwa chizi mziki huyu.
muziki sana. Sasa hivi tu yani, da, maisha yamechange yani.
Alikuwa chizi mziki. Kipindi hicho sema nilikuwa nikishukuru kwamba na ile nafasi yake alionayo,
DJ kwanza.
Ndio.
sababu ile nafasi yake alikuwa nayo hapo awali ndio ambayo nayo sasa.
Ndio. Sawa sawa.
Heshima yake na hisi ipo vile vile.
Yeah,
Sawa sawa.
Lakini
isipokuwa tu sasa hivi kidogo tunajua mic imekuwa sikamati sana.
Yeah.
yeah.
Mzima yeye.
Sasa hivi nimekuwa mtu mzima.
Wengine leo vipi?
Na huyo mkubwa huyo.
Ah, huyo mzee chaka chakalika. Unakumbuka ile?
Na mwenziwe mara nasikia Sam.
Mimi nilianza nilikuwa napiga hip hop.
Eh.
Ah,
Ipo gani?
Mimi nilikuwa napiga hip hop.
Piga piga hip hop, imba.
Si hip hop kwanza.
Imba hip hop chabi hapo.
Piga hivyo.
Sasa ile si ya kigumu.
Chabi mpigie babake, afu piga hip hop.
Hapana,
Hiyo hapo twende.
Flow kidogo.
achana na hiyo bwana.
Ah, anasikia kule, piga bai hapo.
Siwezi kwenda na hiyo biti bwana.
Ah, twende, twende hiyo hapo.
Unajua kitambo. Sasa mambo yale ya kina,
Twende kidogo, twende.
Twende Chabi na mpigie chini.
ngoja kidogo. Kuna style ile ya kina nani ile ilikuwa ya kina Kulmuza.
Huha.
Ngoja kwanza. Achana hiyo, kulikuwa na ile ya kina Kulpara, kulikuwa.
Kwa kifupi ndio hivyo, harakati zinaenda vizuri pia.
Okay. Niko na Chabi 6 ndani ya nyumba.
Yeah.
Zani kama hapa ni siku ya leo ni siku nzuri sana kwa upande wake
Boika sio?
Yeah.
kwa sababu
Boika.
Keboika.
amekutana na unajua unapokutana na watu wako kwa muda mrefu kitu
Namkumbuka Boika.
Yeah.
fulani unakuwa una feel, unakuwa unafurahi sana sana zaidi sana.
Unajisikia poa pia.
Okay, kuna ngoma ngapi ambazo ushatengeneza zili boom? Yaani zime boom, yani da, yani unataka kukumbuka kabisa kuhusiana na hizo ngoma zako.
Ah. Unajua ngoma zangu nikifanya, kuna ngoma ambazo huwa wala sitaki lazima ikae kwa hit song.
Yeah. Yeah.
Huwa nafanya kwa ajili ya ujumbe. Tunajua sasa kwamba hichi ninachokiimba watakibumisha, lakini mimi naimba ili mradi tu ujumbe uwafike basi.
Sasa.
Kwa hiyo sihesabu ngoma zangu kubuma, nahesabu ngoma zangu zote zinafika kwa muda ambao unaohitaji na message zinafika kwa wale walengwa ambao wanaohitaji.
Okay. Okay, hii ngoma gani ambayo unahisi ile kuweza kufikisha katika level fulani ambayo ndio ikutambulisha Zanzibar nzima?
Yeah. Ah, sijui maana na kila ngoma langu zuri. Kaka Sam, mimi ngoma yangu ipi kali yani iliyofanya nikale?
Ikajua Chabi 6, Chabi 6 zote kiukweli, lakini Boriborini I think kwamba
Yeah.
Sababu ilienea sana kutokana na ule mtaa kipindi kile ilikuwa.
si unajua alafu mtaa, alafu unajua ilikuwa iko wenyewe nasema uswahilini sana, na
Yeah.
Sana sana.
uswahilini ndo mziki ulipo unajua, eh?
Yeah, ndio.
Sio huku ushuani huko, eh.
Kwa hiyo nadhani Mboriborini ndio ambacho kimefanya
Uswahilini Boriborini, eh, lakini pia zipo lakini mashine ya sina bahati ya
mashine, sina bahati, nimetumwa na babu, japo unakiwatekea hivi kidogo, lakini unafanya tu.
bibi wewe eh,
Mboriborini ndio aliweza kufanya, imefanya zaidi kuweza kufahamika katika ili kuletea alikuwa anafahamika, ila bahati hii ndio ikakufanya ufahamike zaidi level fulani.
hapana, tangu hapo alifahamika. Yeah. Piki level ya juu ile.
Yeah.
Haikuletea shida kuimba mtaa wa Mboriborini kwa upande wako?
Haikuniletea shida sababu wale ambao wanaishi Mboriborini na pana mtaa mwingine kama miwili hivi ndio unaingia mtaani kwangu. Umeona?
Au sio?
Halafu kile ambacho nimekiongea, kama ningekuwa nimeongea uongo basi wangemind, wakaja wakanipiga au wakanichinja sababu nimewazulia. Lakini walisi kweli huyu jamaa kaongea kitu ambacho kipo.
Kipo.
Kwa hiyo huyu jamaa kawaza kabuni huyu, tunamkubali, wakawa washikaji zangu, tunajua nafanya nao kazi.
Okay, wacha tuende nao Mboriborini, tuko vizuri zaidi. Mimi nikaweza kukusikia kitambo hicho ambapo ngoma hii unasema mwenyewe kweli kutoka moyoni, yani kwamba ilifika level fulani ambayo wewe ulikuwa umefeel vile ambavyo ilivyokuwa.
Yeah.
Ni huu hapa mzigo wenzetu chapo design kama hii hapa, tuko vizuri zaidi.
Ndio. Yeah. Niambie jamaa.
Huwa.